Baadhi ya wakazi wa halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga wameipongeza halmashauri hiyo kwa kuweza kufanikisha ujenzi wa vituo viwili vya afya pamoja na zahanati mbili za Mumba na Ilanga.
Tunawapongeza halmashauri kwa kutumia mapato ya ndani kujenga vituo vya afya na zahanati, na tunaomba waendelee kujenga maeneo mengine ambayo hayana vituo vya afya na zahanati.
Nawapongeza halmashauri kwa makusanyo ya mapato na kutujengea zahanati, lakini kilio chetu zahanati pale imeshajengwa, unakuta akina mama wengine wanazalia nyumbani, wengine wanajifungulia njiani, wengine hatimaye wanakuja wanakufa kuto kupata huduma karibu.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi wa halmashauri hiyo amesema ofisi yake imetumia shilingi milioni 620 za mapato ya ndani kujenga zahanati mbili na vituo vya afya viwili.
Halmashauri ya Sumbawanga imeweza kutumia shilingi milioni 620 kujenga vituo viwili vya afya cha Kaengesa pamoja na cha Kaoze. Hizo ni kodi za wananchi, hivyo halmashauri imerudisha sehemu ya mapato kutoka kwa wananchi ikarudia kwenye huduma ya wananchi. Hivyo ninatoa wito kwa wananchi waendelee kulipa kodi kwa uaminifu ili halmashauri iweze kupata mapato ambayo kwa sehemu pia inawarudia na wanapata huduma bora, ikiwa ni sehemu ya kuunga juhudi za mama yetu katika kuboresha huduma kwa wananchi. Asante.
Sekta ya afya ni sekta inayolinda uhai wa mwanadamu. Kutoka Ilemba, wilaya ya Sumbawanga mkoani Rukwa, Willibrod Sumia, Channel 10.